Umeniuliza kuhusu mkakati wa barabara kwamba mna mkakati gani mpaka kwa sasa hivi hali ilivyo. Mkakati tulionao, mkakati namba moja ni kuiweka kwenye bajeti. Kwa bahati mbaya mwaka huu bajeti ilikuwa ndogo, sisi hatukufanikiwa kuwepo, lakini na pia tuliomba maombi rasmi kwa waziri wa barabara na walisha kuja kukagua kwa ajili ya kuipandisha hadhi kutoka TARURA kwenda ya TANROADS, yani kutoka ya tufanye kama TARURA wako wilayani kwenda ya barabara ya mkoa ambao inahudumiwa na mkoa hususan ni taifa kwa ujumla. Hii barabara ina kilomita 22, lakini zilizo angalau zinazopitika mpaka sasa hivi ni kilomita kama 9. Bado kilomita kadhaa mbele huko kulingana na changamoto iliyopo. Ni kweli inatukabili pakubwa, na mheshimiwa mbunge ameisemea sana mpaka bungeni kwa sababu ameona madhara tunaokutana nayo, kwa sababu sisi asilimia kubwa tunategemea mbao, asilimia kubwa ndo zao letu kubwa, paleto zao letu kubwa, pia na maparachichi. Kwa hayo yote yanataka kusafirishwa. Kwa kama anataka kusafirishwa anataka barabara. Kwa kama barabara haipitiki basi inakuwa ni changamoto kubwa. Ndio maana tumeipigania sana. Hata madaraja, nafikiri daraja moja mwaka huu ndio liko kwenye bajeti ambalo litatengenezwa. Ukiangalia bajeti ya TARURA na kugawana gawana ndururu, wewe ukitengewa daraja moja milioni 200 karibu 70, wakati kwenye jimbo zima tunapata bilioni 1 na milioni 300. Mtandao wa barabara upo karibu 1000 kwenye jimbo zima, upo karibu kilomita 1300 na point. Sasa ukijumlisha hapo kwamba angalau wewe umepata, kwa sababu kila mmoja anataka apate kwenye kata yake. Kwa hiyo jitihada ipo ni kubwa na sio muda mrefu, kwa sababu walishakuja wanani wale wa TAMISEMI kuikagua, wamekuja karibu mara tatu yote kuikagua hii barabara. Natumai kufika mwakani lazima kutakuwa na jambo. Nje na hapo wa TARURA na wenyewe mwaka huu lazima kutakuwa na bajeti ili iweze kunani, iweze kuwa kumwagwa kifusi iweze kupitika muda wote. Amekuja kwa ujumla barabara sehemu korofi. Sasa sehemu imekuwa kubwa. Mara ya kwanza sehemu korofi alivyokuja mkuu wa wilaya yule chuachua aliyepita, lakini ofisi bado inabaki pale pale. Aliahidi kwamba itapitika muda wote angalau kufika pale mjini pale kijiweni Soweto. Lakini kwa sasa hivi naona
Unaitwa nini? Naitwa Baraka.
mashimo yamekuwa mengi, lakini na uhakika kwa sababu ahadi ni ya mkuu wa wilaya lazima itatengenezwa. Kwa sasa hivi tupo tunasubiria daraja ije kutengenezwa, ili maana bila daraja bado barabara inakuwa hamna. Itatengenezwa daraja afu ndo itatengeneza barabara. Barabara inaitwa Irembo Isonso. Unaweza ukaiita Irembo Shizuvi Isonso vyovyote, maana sisi ndo inaunganisha mpaka Ileje huko kwenda Shiringa, Mbembati mpaka Sange, Katengere mbele.
Unaitwa nini? Naitwa Baraka.